Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakufundisha dua hii, nenda kaifanyie kazi. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utafanikiwa. Ukimwona mtu hana qinaa, hana kinai, yani mtu ambaye ukimpa kitu hatosheki na kile ulichompa, iwe ni mume au iwe ni mke, hana qinaa, hakinai, iwe ni jirani yako au iwe ndugu yako, yani kitu chochote ambacho utakachompa yeye hakinai, yani kile kitu anakiona kama vile ni kidogo ambacho umempa. Sasa ukimwona mtu hana kanaa, hakinai na kile kitu ambacho umempa, yani haridhiki na kile kitu ambacho umempa, basi nenda kafanya hivi, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kwa mtu yoyote, awe ni mkeo au ni mumeo, ukimwona kwamba hakinai, yani haridhiki na kile kitu ambacho unampatia, basi nenda kafanya hivi, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kama ni mke au kama ni mume, chukua maji kwenye chombo. Ukishachukua maji kwenye chombo, kisha yale maji yale yasomee dua hii mara 100. Chukua maji kwenye chombo, kisha yale maji yasomee dua hii mara 100. Ukishasomea dua hii mara 100, yale maji utamchanganyia katika maji yake ya kunywa na mengine maji yake ya kuogea. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alikuwa hana kinai, kama alikuwa haridhiki na kile ambacho unampa, kama ni mume au kama ni mke au rafiki yako, basi kwa uwezo wa Allah atamtia imani, atakuwa na kanaa. Kwa hiyo chukua maji katika chombo, kisha maji yale yasomee dua hii mara 100. Kisha baada ya hapo mpe yule mtu awe anakunywa maji yale, mchanganyie kidogo katika maji yake ya kunywa, kama ni mumeo au kama ni ndugu yako, kama rafiki yako, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na kinaa, atakuwa na kanaa na atakuwa na anaridhika mbele yako na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dua hii utaisomea maji yale mara 100, kisha maji yale atakuwa anakunywa yule mtu ambaye kama ni mumeo au mkeo, mchanganyie sehemu yote, atakuwa na kinaa, ataridhika na kile kitu ambacho unampatia we mume au we mke. Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma hmilni fihi ala sitra wal afafi wa albisna fiha wa albisni fihi libas alqunu'i wal kafafi wanajibni fihi mimman akhafu biismatika ya ismatal khaifin. Narudia tena, Allahumma hmilni fihi ala sitra wal afafi wa albisni fihi libas alqunu'i wal kafafi wanajibni fihi mimman akhafu biismatika ya ismatal khaifin. Okay, inshallah maji yale yasomee dua hii mara 100. Kisha atakuwa anakunywa ule mumeo, unamtilia kidogo katika mchuzi au katika glasi yake ya maji au katika glasi yake ya juisi, au mume amtilie mkewe hivyo, au ndugu yako au rafiki yako, mtu yoyote mtilie hayo maji. Kwa uwezo wa Allah, kupitia dua hii atakuwa na kanaa, atakinai na utaona matokeo yake. Tumwombe Allah tufanye wepesi, na ukitaka kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi naweza nikakuunga kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba hizi 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nikuunge katika grupu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.